Je, ulisikiliza JamboKenya?
Ndani ya JamboKenya tunaye Super Senator Sakaja ambaye seneta wa kaunti ya Nairobi, mwa kaunti ambapo tukio hili limetokea, na huwa tunasema kwamba hao ni wananchi wa kaunti hii na ni wa Kenya. Moto umetokea, watu wameangamia. Utapata taarifa ya rais itatoka hivi punde, pengine ni ajali na kadhalika. Lakini kuna wale wanasema kwamba tangu saa 9 jana hatujasikia rais, hotuba ya rais. Wengine mpaka kuna wale wanadadisi mpaka mtandao wanasema hatujaona tweet yake. Siwezi sema kwamba nimedhibitisha, sijaangalia.
Aha.
Na wewe umesema kwamba rais atazungumza, pengine tu manake katika cheo na ngazi na mamlaka, unajua protocol vile ilivyo. Huenda tu Mkenya wa kawaida aelewe ni kwa nini kufikia sasa pengine rais hajatoa taarifa yote, ama rais naibu wake hatujapata taarifa yoyote kutoka Ikulu.
Tumeweza kuwanusuru watu wengi sana. Usiku kucha ni zaidi ya watu 180 wameweza kutolewa hapo, na wale pia ambao walikuwa wametolewa mchana. Na ningependa kuwapongeza sio tu vikosi vya usalama, lakini pia Wakenya wa kawaida, wale ambao walijitokeza, Wakenya ambao ni mashujaa, wajasiri, ambao wengi wao pia ni licensed firearm holders, wako pia na bunduki, pia maaskari wetu ambao walikuwa hapo. Unaweza ona kulikuwa na ile ujasiri kusema kwamba kama nchi kwanza hatutakubali ugaidi itugawanyishe, ya pili hatutawapatia nafasi. So operation bado inaendelea, tunamaliza maliza hapo na tumehakikisha na nimefurahi kwamba Wakenya wengi sana walishirikiana na sisi. Tumeweza kupeleka maziwa, maji na kuhakikisha kwamba wale ambao wako hapo wana volunteer wanaweza kupata at least maji kunywa, wale wanahabari ambao wako hapo. Na tunatumaini ya kwamba hivi karibuni tutakuwa tumemaliza. Taarifa ya rais itatokea hivi karibuni. Na maswali mengi sana yanaibuka na najua tutaweza kujadili haya. Kuna viongozi wenye wana nyadhifa mbalimbali. Tuko na Inspector General, tuko na wakubwa wale wengine wa polisi, wa jeshi, tuko na pia waziri wake. Na wakati rais anazungumza inafaa kuwa wakati operation yote imeendelea, kwa sababu operation inaendelea kwa sasa. Rais akizungumza kama commander in chief, hata jeshi ambao wako hapo wanasimama, kwa sababu he is the commander in chief katika kikosi cha jeshi na pia security forces zote. So rais atazungumza lakini amekuwa akipata habari, taarifa zote. Rais hawezi kutoka azungumze alafu baadaye jambo lingine litendeke. Unajua hiyo itakuwa haifai kwa sababu ya ile cheo ambayo ako nayo. Kwa sababu rais akizungumza hakuna mtu ambaye anazungumza baada yake. So kwa sasa anazungumza kwa kupitia wale ambao wamepatia nyadhifa mbalimbali za usalama na wale ambao wako hapo kwa sasa. Ndio.
Umezungumzia kwamba kwa hivi sasa tumeona, tuanze upande wa vikosi vyetu vya usalama na response. Tuseme kwamba taifa la Kenya tumechukua hatua nyingi zaidi katika kukabiliana na jambo hili. Tumeona mikasa kama hii katika siku za hapo awali.
Ndio.
Kulikuwa Westgate, kwanza tulianza na pale Ufundi Cooperative, tukaja tukaenda Garissa, tukaenda mpaka Westgate, matukio kama haya. Pengine tu unavyokadiria kama kiongozi, wakati mwingi tulikuwa tunalaumiana hawakufanya kufanya. Ukiangalia tu msururu wa matukio hadi tukio la jana, wakati ambapo kidogo tulikuwa tumetulia, unaweza ukasema kwamba katika usalama wa nchi tumepiga hatua na tunaendelea kuimarika.
Tukio ambalo limetokea jana na ile ya mwisho ambayo ilikuwa nafikiria ni Westgate na Garissa, kuna tofauti kubwa sana. Na wakati huo kulikuwa kuna coordination kati ya vikosi mbalimbali. Kulikuwa pia hakuna ile synergy ya viongozi. Pia media, wanahabari walikuwa kila mtu anajaribu kuonesha kila kitu. Unajua, na ndio maana tulikuwa na confusion. Na ukiona hatua ambazo Rais Uhuru Kenyatta ameweza kufanya tangu hapo, ukiangalia sekta ya security, viongozi wote walibadilishwa. Inspector General alibadilishwa, madeputies walibadilishwa, waziri alikuwa Lenku alibadilishwa, mkubwa wa jeshi alikuwa Karangi alibadilishwa, mkubwa wa NIS alibadilishwa, na kumekuwa na refreshing new face katika sekta ya security. Unajua ubaya ya security, saa ile unafanya kazi yako vizuri ni ile haionekani, kwa sababu kumekuwa na threats nyingi, kumekuwa na vitisho mbalimbali tangu 2015, tangu 2014, lakini kama security wana succeed, itakuwa mwananchi wa kawaida hautajua hata kulikuwa na tishio. Unajua, na tumekuwa na usalama wakati huu wote kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wameweza kufanya hadi kwa sasa. So tungependa kuwapongeza, lakini bado tunaweza unajua Kujihami zaidi, tunaweza kuhakikisha kwamba tuko na better coordination na wananchi.
Aha.
Wale ambao wamebaki sasa kutrainiwa ni mwananchi wa kawaida.
Kivipi?
Mwananchi wa kawaida itabidi aweze kuelezwa kukiwa na tukio kama hilo unafanya aje, ukiwa na information unampatia nani? Unajua tumesikia kama wale maskari ambao walikuwa hapo, walikuwa na wale watu wa taksi walikuwa wanasema kuna gari wamekuwa wanaona wanashuku kwa muda, wamekuwa wakiona wanashuku, lakini kama kuna system nzuri ambayo mwananchi wa kawaida anaelewa, ukiwa na tashwishi ama ukiwa umeona mtu umeshuku hauelewi, information kama hiyo unaipeleka wapi? Unamwambia nani? Katika bunge iliyopita, nafurahi kwamba niliweza kuunganisha private security workers, hawa ambao tunaita mabawabu, siku hizi tunaita private security officers, chini ya union ambao National Private Security Workers Union, ambapo mimi ni patron na Secretary General ni Andabo, na wako 400,000, 450,000 Kenya mzima.
Aha. Aha. Mhm.
Nairobi peke yake wako 250,000 kila mahali, na tukaweza kuwatengenezea regulatory authority ambapo hao wenyewe wamekaa katika hiyo authority, na tukasema sasa kazi ni ku link up yule askari ambaye yuko hapa Citizen, yule ambaye ako pale nje kwako, katika estate ambayo unaishi ama mtaani, ni njia gani anaweza kufanya kazi pamoja na polisi, kwa sababu tukio kama hili likitokea, mtu wa kwanza ni yule ambaye ako kwenye lango.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio wa kwanza. Of course hana silaha, labda ako na rungu tu, lakini hao ndo wako na information. Hata kweli kwako pale unaishi ni askari ndo atasema atea anakujanga saa hizi akiwa hali gani, ile nyumba iko na watu ambao hatuwaelewi, wanakaanga wengi sana hawatoki.
Mhm.
Kuna nyumba ingine ambapo tunaona tu vifaa vinaletwa na hatuelewi. That kind of information intelligence ndio nguvu ambayo tunahitaji kuimarisha katika taifa letu. So ni hatua nyingi ambazo tumeweza kuenda tangu tukio ambayo ilitokea, na kwa sasa tunasema ya kwamba unajua injili ya wagaidi ni injili gani?
Mhm. Mhm.
Injili ya wagaidi ni injili ya kufanya kwanza tuogope.
Aha.
Ya pili ni kufanya kwamba tuanze kuchukiana, ili tuanze instead of kuangalia tuanze kuangaliana, tuanze kujigawanyisha kidini ama mila, ama ukiona mtu ambaye anakaa kama ni Muislamu ama ni Mkristo, ukiona tukio ambalo limetokea, hata kuna Waislamu ambao wameumia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So si jambo la dini, si jambo la kabila, na tusikubali kugawanyishwa, kwa sababu hiyo ndio injili yao. Na tukionyesha kwamba Kenya tumesimama pamoja, that we can come out of this stronger than we were before, basi ile ambao walikuwa wanakusudia kufanya watakuwa wameambulia patupu. So tunasema pole kwa wale ambao wamepoteza maisha yao, tuzidi kujiimarisha, lakini vile waziri amesema Kenya iko salama. Ni tukio moja, na wanahakikisha kwamba, unajua inaweza kuwa ni decoy, wanajaribu kufanya hivyo lakini wamepanga kwingine.
Aha.
Tuhakikisha kwamba pia pale pengine pamelindwa vizuri, na Wakenya tuwe macho. Hata tukiongeza idadi ya polisi, tukiongeza idadi ya jeshi, hatimaye Wakenya ndio wengi zaidi. So lazima tujue serikali ni rafiki yako.
Mhm.
Polisi wanafaa kuwa marafiki wa wananchi. Ndio maana tumesema hata kwa mambo ya housing, hatutaki sasa wakae kwa zile nyumba ambazo zimetengwa. Waingie mitaani wakae na watu, because only together can we protect ourselves. Na dunia nzima imesimama na sisi kwa sasa. Nimesikia ujumbe nyingi sana kutoka mabalozi mbalimbali. Tumesikia wale wa Marekani, tumesikia wale wa Uingereza, wote wakisema kwamba ugaidi ni shida ama ni changamoto ya kimataifa, sio ya Kenya peke yake. Na ni kwa sababu Kenya tumeamua tusimame na ukweli na tuhakikishe kwamba kuna amani katika hii pande ya Afrika, ndio maana tumekuwa targets. Lakini hawatafanya tubadilishe msimamo wetu kama taifa la Kenya.
Kidogo tumetaja kwamba kama taifa, na kuna wale wakati mmoja nakumbuka umesema kwamba angalau wakati huu tunaweza tukazungumza kwa sauti moja. Nakumbuka wakati wa tukio la Westgate kama sijakosea, kuna wengi walikuwa wamejitokeza wakianza wakalaumu rais, wakasema toa vikosi vyetu huko Somalia ndio inafanya tunapigwa na kadhalika. Lakini vile ambavyo amesema kwamba hili ni janga ama swala la kimataifa na gaidi hajui Kenya, hajui nini vikosi na kadhalika.
Ndio.
Lakini rais ameshikilia tangu wakati huo kwamba vikosi vitaendelea kubakia Somalia licha yote ambayo yanaendelea.
Unajua, na nimesikia hisia hizo. Kuna wakati ambao wale ambao walikuwa wanasema tutoke Somalia, kwanza ilikuwa ni wagaidi wenyewe, kwa sababu wanajua tukiwa Somalia yale ambao wanapanga hawataweza kutekeleza. Unakumbuka kabla tuende Somalia walikuwa wametushambulia pale Lamu, wakakuja hata wakamkidnap mtalii na wakaumiza watu fulani, ndio wakaenda. Walikuwa washaanza kutushambulia.
Kabla sisi kwenda Somalia tulikuwa na ile bomb blast ya 1998. Haikuwa Somalia, ilikuwa ni ugaidi. Kabla sisi kwenda Somalia walikuwa tayari wameanza kutunyanyasa sana sana pande ya pwani na pande ya Northeastern Province, kwa sababu kusudi kwao na injili yao ni kutengeneza kitu ambayo inaitwa caliphate. Caliphate ni kusema kwamba kuna eneo hata ya kijiografia kuanzia kule Somalia kwenda chini hadi Tanzania, the coastal strip yote wanasema lazima iwe ni eneo lao. So itakuwaje tuseme okay, tumewacha nyinyi mkae Somalia lakini mwachane na sisi? Kwa sababu hata kama I mean, kama wale ambao wako hapa, kwa sababu wame radicalize wengine ambao wako hapa ndani, hata kama hatujawagusa kule, tayari wako hapa. Na ya pili, Atea, ukijua jirani wako anajihami, jirani wako anakaa next to you, anamuongeza silaha, kesho ameongeza zingine, anafanya mazoezi ya kukushambulia siku moja, utangoja hadi ile siku ataingia kwako, ama utaenda kuhakikisha kwamba umemaliza hiyo mambo ambayo anapanga? So kama Somalia tutatoka, unajua kuna wale wanasema tunataka exit strategy ya kutoka Somalia. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, na si hata hizi mambo ya Jubilee ama NASA ama mambo yote, kama Mkenya, sio exit strategy ambayo tunahitaji, ni victory strategy. Na ndio maana tumekuwa tunaambia ulimwengu mzima. Hata juzi nilikuwa kule New York katika United Nations General Assembly, tukasema kwamba dunia inafaa isimame na Kenya zaidi, isiwe tu ni wanajeshi wetu. Kwanza sio Wakenya pekee wako hapo, ni AMISOM. Na AMISOM ina wajeshi kutoka nchi zote za Afrika ambao wako hapo. Ni vile Kenya imetoa idadi kubwa kwa sababu yale contribution tunaweka hapo, na tunajua usalama ama ukosefu wa usalama unaweza kufanya nini katika uchumi wetu. But hata Kenya ikitoka, AMISOM bado itaendelea kuwa hapo. So lazima tuwaambie wale ambao wako katika yale mataifa ambayo wameendelea zaidi, Marekani, Germany, Japan kadhalika, waongeze nguvu katika hiyo hatua ya AMISOM na ya UN kuhakikisha kwamba Somalia ipate usalama. Na ukiona wakuja kutugonga ni kwa sababu tumewafinya sana kule, tumewafinya sana na tutaweza kufaulu. So mambo hawatugongi kwa sababu ya kuwa hapo. Ni injili yao, na injili yao hii ya ugaidi sio jambo ambao unaweza kusema 1 + 1 is 2. Kwa sababu hiyo ni kwanza kuna jamaa ambaye alijilipua jana hata mapema. Najua kuna picha ambazo zimetembea na naambia Wakenya tuache kuzungusha hizo picha kwa sababu tunaeneza ujumbe wao. Lakini jamaa alijilipua kwa sababu ana wasiwasi yeye mwenyewe. Tumewafinya, tunashinda kama taifa. Kenya inasimama imara na Kenya ni nchi ambayo inaheshimika dunia nzima. So lazima tuseme tusiwe cowards, tuseme hapana, nyi bakini hapo lakini msituguse. Ndio watatumaliza kabisa. So we cannot allow that. As a country we must stand strong and unbowed.
Ukianza niliona ukizungumzia vyombo vya habari.
Ndio.
Tuangalie namna ambavyo vyombo vya habari pia vile vile vimewafahamisha wananchi. Maanake wanajua katika hali kama hii kuna vyombo vya habari, kuna wananchi, kuna vikosi vya usalama. Ulikuwa unasema kwamba kidogo pia vyombo vya habari vimeweza kuwa na adabu zake, maanake katika Westgate tulikuwa tunaleta kila kitu live.
Kila kitu
So mnakabiliana wale watu wamejificha, mnawaonyesha wanazungumza akiwa wapi. So hata wale magaidi walikuwa na fursa kuweza kujua, oh, wako hapa ndani. Maanake pia katika majengo ya shopping mall na kadhalika kuna TV ziko kwenye masupermarket na kadhalika, wanaangalia wanajua, oh, mko hivi, kuko hivi.
So wanaangalia.
Hebu angalia utendakazi wa vyombo vya habari katika kuwafahamisha Wakenya kuhusiana na tukio hili.
Unajua katiba letu inatupatia freedom of information ya kwamba ni muhimu tuweze kuwajulisha Wakenya mambo yanavyoendelea, sana sana tukio kama hili. Lakini unajua kila freedom lazima iwe na vikwazo mbalimbali. Unajua freedom mpaka, tuseme mpaka, Lazima kuwe na mpaka, lazima kuwe na limit.
Mpaka.
Unajua samaki hawezi sema iko huru ikiwa ndani ya maji, sema kwa sababu niko huru, wacha niende hata kule kwenye bara nitulie kidogo, itakufa. Everything has a limit. Lakini ikiwa ndani ya maji inaweza kuogelea hadi popote, ikitaka kutoka Mombasa iende mpaka China itaenda. So everything operates within a limit. Na ndio maana jana kuna wakati ambapo kulikuwa na shida kidogo tu, ambapo wakati unatangaza na unajua mmekuja hapo na watu wale ambao because wamekuja pia hapo, lakini hamjakuja kufanya jambo moja. You have come for different reasons. Wewe umekuja kupeana habari, hawa wamekuja kuokoa maisha. So lazima muwapatie nafasi. Na nakumbuka wakati operation ilianza, kuna wale wanahabari ambao walikuwa wameegemea sana, wameingia sana na ikabidi wasongeshwe. Ya pili, Lile jambo ambalo unaonyesha, usifikiria kwamba una broadcast tu kwa watu wazuri, pia kuna watu wabaya wanaangalia TV. Hawa magaidi saa ingine pia wale ambao ni commanders wao hako hapo Dusit, hako hapo katika operation, wako pahali kwa ofisi wanaangalia na wanapeana commands. Na kuna chombo kimoja cha habari na sitataja, ambapo niliona wakisema hata ndio hii maskari wameingia na wamepiga foleni hivi, hiyo ndio operation yao, ndio wanaingianga namna hii. So unaonyesha wale adui zetu vile tuna operate. So information is good but not all information, not all the time. Unajua, lakini kuna mabadiliko mkubwa sana. Hapo awali unajua ni vyombo vyetu vya habari ambao walikuwa wanatuonyesha Wakenya ambao wamekufa. Magazeti yalikuwa yanachapisha kwenye headline, unajua sura ya Mkenya ambaye ameuliwa. It goes against all media ethics. Na wakati huu nimefurahi, nimeona magazeti, nilitazama runinga jana usiku na hadi usiku kucha hadi asubuhi. Kumekuwa na more responsible reporting. Na nimefurahi Wakenya ambao wako kwenye mtandao wameshambulia New York Times. Kwa sababu New York Times wamechapisha picha za kughadhabisha na wanasema oh, it is our policy. Lakini wakati ambapo kumekuwa na tukio kama hizi Marekani, kule Paris, France, kwingine hawajawahi onyesha. Tulikuwa na World Trade Center bombing 9/11 kule US. Niambie kama uliona hata mwili moja, hata moja, wacha hata ya mtu ambaye amekufa, ya mtu ambaye ameumia. Na watu walikuwa maelfu ambao waliumia na ambao walikufa. So lazima tuambie hao, lazima watuheshimu pia kama taifa. Na najua hata Ministry of Foreign Affairs na idara mbalimbali tutawaandikia na tuseme ya kwamba you cannot say this is your policy, ile ni wa Afrika, ama this is your policy, ile ni wa Kenya, lakini ikiwa ni wazungu na kule kwingine ni sawa, ati ku protect ile identity ya wale ambao wameumia. So ningependa kuwapa heko wanahabari. Kazi ya mwanahabari sio rahisi. Tumeona wanahabari wenu kwa mfano kina Gachuri ambaye alikuwa hapa jana, nilikuwa nawasikiza. Unajua mimi ni loyal, mimi husikiza hapa.
Asante.
Nimeona wamekesha kule. Ukiona amevaa bulletproof na helmet, sio madoido. Lazima unajua hapo kunaweza kuwa na stray bullet. It's very unsafe. Na wanahabari wetu huenda beyond the limit kupatia Wakenya habari. Lakini tuweze tukakumbuka wakati kama huu lazima iwe clear whose side we are all playing on. Unaweza fanya jambo ufikiri oh, mimi ndio wa kwanza. Unajua kuna ile rush siku hizi kwa sababu ya social media. Mnataka Citizen ndio wao wa kwanza na hii habari. Nation wao ya kwanza. So katika hiyo race na hiyo kushindana, saa zingine tunapita mipaka ambayo hatufai kupita kama wanahabari. Lakini waandishi na wanahabari wote, heko na muendelee na kazi nzuri ambayo mnafanya. Wanahabari wote, heko na muendelee na kazi nzuri ambayo mnafanya.
Ndani ya JamboKenya, huyo ni Super Senator Sakaja. Umesikia vile vile yeye ndiye anaongoza ile kamati ya Senate kuhusu usalama. Kwa hivyo anapozungumza hapa anazungumzia pia vile vile suala la usalama, manake amepewa mamlaka na Senate kusimamia kamati hiyo ya usalama. Na pia vile vile nimesema kwamba yeye ni senator, super senator wa jiji letu la Nairobi, sababu hapa ndio kila kitu. Maana wakati matukio kama haya huwa yanatokea, huwa tunaona mataifa fulani yametoa ilani, msitembee Kenya, msitembee Nairobi, na lazima tuendelee kuchunga jiji letu. Na nimefurahi kwamba pia nimeona raia wa mataifa ya kigeni wakisema kwamba Nairobi is the best. Licha ya yote yanayoendelea, kuna watu wanasimama nasi wanasema hapana, Kenya bado liwe liwalo, watokee leo kesho kutwa, bado tukitaka kuzuru Kenya tutazuru. Maanake pia vile vile kuna zile pictures za CCTV tunaona, tuweze kuangalia majengo katika miji yetu mikuu yako salama. Maanake lazima tuangalie. Kuna wakati mwingine unapata majengo yanashurutishwa hata pengine na county government ama na idara ya usalama, wekeni CCTV, fanyeni mambo kama haya. Je, mambo kama haya yametekelezwa kuhakikisha kwamba wakati tunaenda kwenye majengo haya tuko salama? Ni mjadala wa JamboKenya.
Unafaa kufanya nini? Do you crawl? Do you go under the table? Unaanza kupiga masimu. How do you inform the police? So ni muhimu sana tu train wananchi, na pia viongozi lazima wajue. Na nimefurahi kwamba jana niliweza kueleza wenzangu viongozi wa Nairobi ya kwamba wasiende pale Dusit. Unajua wakati mwingi kukiwa na tukio kama hili, mwanasiasa hukimbia huko. Na sio tu watu waonekane, lakini kwa sababu wanataka kujua nini inaendelea ili wapatie uongozi. Wakati kama huu lazima tujue, na nimefurahi hakuna hata mmoja ambaye ametokea pale. Kwa sababu mimi nikitokea pale kwa mfano, attention pia ina shift. Sasa askari wanaona sasa tulinde huyu kiongozi ama wale wengine, hao wagaidi wakiona ati wamepata mbunge Unajua hiyo ni target kubwa kwao, ili itangazwe ya kwamba a senator was also killed ama an MP was also killed.
Aha.
Unajua, so ni vizuri wanasiasa hawajaenda hapo, na tungependa kuwahamasisha pia wasiende, MCAs, MPs, senators, governors, tuache operation kwa wale ambao wanafanya kazi ya operation. Wananchi wa kawaida pia tokeni hapo kama hauna shughuli hapo, na kama hauko katika zile tent zenye Red Cross wameweka za wale ambao wanangoja kupata habari ya wapendwa wao, tafadhali toka pale, kwa sababu hausaidii. Unajua Kenyans tuko curious. Ukisimama town uangalie juu, kila mtu ataangalia juu, na utapata kuna crowd ya angalia tu juu na uanze ku shaking your head.
Yeah. Usimame tuanze kuangalia.
Watu unajua tuko curious.
Ehe.
Ukisikia kumelipuka pahali, wananchi wanakimbia hapo kuona nini.
Mhm.
And we need to change that mindset, kwa sababu hii curiosity zingine imekuwa ni nyingi sana. So nimefurahi ya kwamba kuna hiyo update ambayo imetokea.
Mhm. Mhm.
Mtazidi kwa wale viongozi wa Nairobi, nitazidi kuwapatia habari kwa sababu naendelea kukaa katika ile kamati ya usalama tukiwa pamoja na waziri na wale na vikosi mbalimbali wakuu wa hivyo vikosi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najua pia viongozi wengine wa hiyo nyadhifa ya kaunti nzima wataweza pia kuja.
Mhm.
Nimefurahi kwamba response ya fire engines ilikuwa nzuri kutoka county government.
Mhm.
Lazima tupongeze county government kwa hiyo, na lazima tuhakikisha kwamba kuna mswada ambao tulileta pamoja na Senator Mutula ya disaster management ambayo inahakikisha kuna partnership nzuri kutoka national government na county government, na ilipita kwa Senate, iko kwa National Assembly, itekelezwe, kwa sababu hata kama ya Nairobi labda wana respond kwa moto, kaunti zingine labda zinalegea, hawajaweza kujitahidi vilivyo.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Mwisho kwangu kwa sasa ni swali ambayo nimejiuliza sana, kwa sababu tunashuku ya kwamba na let me say reliable information ambayo naweza sema niko nayo ni kwamba moja ya hawa wagaidi ambao wamehusika na ambao wako pale ni wale ambao wamewachiliwa juzi na kotini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale ambao wameachiliwa juzi, mmoja wao ndio wamehusika, na ni wale ambao walikuwa wamehusika na Westgate. Na nimejiuliza maswali mengi sana saa zingine, na lazima tujiulize, na lazima tuseme kinaga ubaga, tusifichane.
Mhm. Mhm.
Mahakama yetu, are they living in a world of their own, ama tuko katika hii Kenya hii na Nairobi hii? Kwa sababu itakuwaje kuanzia mambo ya Westgate ilivyofanyika, mkasa wa Westgate 5 years ago, eh? Hadi wa leo ni juzi ambapo watu wanachukua plea 4 years, 5 years, na hao watu ambao mkiwaweka remand, kwa sababu wakati kesi inaendelea hujaingia jela, hujaenda Kamiti Maximum, huko kwenye remand.
Mhm.
Wakiwa kwa remand, una expose kwa vijana ambao wameshikwa na petty crimes, umewachanganyisha hapo, wana recruit watu wengine wakiwa hapo. Tunapata kuna watu ambao wako remand, na niliona kwa sababu nimetembea katika Lang'ata Women's Prison, nimetembea katika Kamiti Prison, kuna watu ambao wamekaa wamekosa bail ya 5,000 na wamekaa hapo miaka 4, miaka 5. Are we helping the criminal justice system? Na hii ni jambo ambalo tumesema lazima tufuatilie katika bunge la Senate.
Mhm.
Lakini jambo ambalo linasikitisha kwamba inashukiwa at a very high level, atea, unajua mimi sizungumzangi kitu ambayo sijui, ya kwamba mmoja ya hawa wagaidi ni yule ambayo aliwachiliwa juzi na koti ikisema ati not enough evidence, na haijamchukua 24 hours kuita wenzake na kuingia kushambulia watu wetu.
Mhm.
Katika taifa zingine kuna mambo kama ni ugaidi, my friend, there is no mercy.
Ama dawa za kulevya, hatua ni kali, ufisadi hivi.
Dawa za kulevya, vitu kama una deal nayo hapo, yeah.
Eh.
Because unajua hii rule of law ndio ni muhimu. But hata kwa Biblia Yesu anauliza, was the law made for man or was man made for the law? Hii sheria ndio itafanya tuangamie, itafanya tupoteze watu. Watoto wetu sasa wako traumatized. I'm sure even your children asking, hii nini terrorist ni nini? Eh? Mlipuko, mimi nakaa mbali sana na hapo nini Dusit. But at 5 a.m. I was hearing loud blasts. So you can imagine watoto wanasikiaje. So I'm asking the judiciary, please, tukae pande moja na Wakenya. Ukiangalia, unajua kulikuwa na ile 10 year challenge.
Mhm.
Na jana nikaona gazeti ya Nation wakafanya 10 year challenge yao. Gazeti ya jana ilikuwa nasema Maraga anaambia watu keep up the judiciary, and 10 years ago ni watu wa Fight Against Corruption wanasema judiciary ndio inatupeleka chini. Let us have a judiciary that is loyal to this country. That is loyal. Hawezi kurelease mtu ambaye ndio labda ukiangalia threshold ya sheria labda kuna document imekosekana. Unaweza pata ati ule investigating officer haja stamp document.
Mhm.
So out of a technicality unaacha mgaidi ambaye in less than 24 hours anaenda kuua Wakenya.
We must evaluate. We must reevaluate our thinking. Tafadhali Chief Justice Maraga na wenzako, not just kwa mambo ya terrorism, hata kwa mambo ya ufisadi. Naona mna release watu, mna release watu. Watu tunajua wameiba, tunaona pesa. Tunaona manyumba, mtu ako na mshahara ya 50,000, unaona ako na nyumba ya milioni sijui 10, milioni 20. We can see. So in as much as evidence labda sio ile yenye unataka, sijui form iandikwa aje, vile ulinullify election tu form ilikuwa mbaya. Ya terrorist pia unasema ni form ama ni technicality. Please be patriotic to this country. Pale Amerikani ambao walikuwa walishambuliwa mara moja, sio nyingi, hata wako na Guantanamo Bay. Terrorist suspects huko, hawezi kutreat mtu wa terrorism kama mtu ambaye ameiba kuku. How do you release such a person who is really, and I'm going to ask security forces to confirm to us kama huyo jamaa ni yule ambaye alireleasiwa, kwa sababu tumepata duru za kuaminika, hivyo ndo mnasema duru za kuaminika ya kwamba they are connected na wale ambao walikuwa Westgate na wameachiliwa juzi.
Duru za kuaminika
So that is a question we must ask ourselves as a country. Ndio tunataka rule of law, ndio, lakini pia kuna mipaka. Tumesema saizi freedom iko na limit, na pahali maisha ya Mkenya, juhudi la kwanza la serikali, ndio maana rais anaitwa kwanza commander in chief. Juhudi ya kwanza ya serikali yote duniani, ulimwengu nzima, ni kulinda citizen wa nchi hiyo, mwananchi wake.
mwananchi wake.
That is the first, kumlinda kwanza, at least awe yuko, awe na uhai. Then after hiyo ndio mambo mengine kama housing, kama maji, kama chakula, but ya kwanza ni kumlinda. So judiciary lazima watueleze what is going on in the judiciary. We can't keep releasing terror suspects.
Pengine tukiangalia tuna sheria ambazo zinaweza zikakabiliana na ugaidi na matukio kama sheria za kutosha. Maanake wengi wamekuwa wakisema kwamba Kenya si kwamba hatuna sheria za kutosha, ni vile ambavyo tunazitumia.
Tuna sheria ambazo zinatumika vizuri, lakini kutoka mazungumzo ambayo tumekuwa nayo, nafikiri kuna hapa na pale ambapo itabidi tuimarisha, na hivi karibuni mtaona labda tukileta mabadiliko ya some amendments, sio zile za kutumika vibaya, lakini za kuchunga Mkenya. Na zikiletwa, tafadhali tuseme kama ni kutulinda. Unajua jana imekuwa Dusit, kesho inaweza kuwa Citizen, inaweza kuwa Nakumatt, inaweza kuwa bus station, inaweza kuwa pali wewe huko. So kama kuna kitu ambayo inaweza fanywa na serikali na kikwazo ni sheria tu, wacheni tubadilishe sheria tuwalinde.
Mara nyingi tumekuwa tukiangalia mtandao, pengine tu vile umesema kwamba mtandao, picha za mtandao, tumekuwa tukisema kwamba gazeti hilo la Marekani liliweza kuchapisha picha mbaya. Ukilinganisha vile ambavyo picha za mtandao zimesambazwa na Wakenya, pengine unaona kama Wakenya kidogo tumekuwa na adabu
Ndio. Nimeona katika groups.
Social media, Twitter, Facebook,
Unajua mimi namba yangu iko kila mahali, so niko na groups karibu 1000. Na hata ukitazama hapa hizi zote ni WhatsApp groups. Na katika hizi groups nimeona, unaona mtu mmoja anaweka picha, wengine wanakuja wanamshambulia, hapana, wacha, wacha kusambaza hizo picha. So nashukuru Wakenya, tafadhali tuache kusambaza hizi picha za ambazo zinatuonyesha sale tuko chini, sale tumeumia. Because that is the narrative. Hiyo ndio injili ya hao magaidi. So Wakenya pia wanabadilika, na Wakenya ni watu wazuri sana. Wakenya hufuata sheria. Wakenya wakijua kufanya hivi ni vibaya kwa sababu ya 1 2 3. Wakenya wacha. Tulisema paper bag ni mbaya, umeona paper bag wapi? Waliacha. So Wakenya ni watu wazuri na Wakenya hutii wakijua faida au shida ambayo inatokea na kufanya jambo fulani. So tafadhali tuwache kusambaza zile nimeona kuna video wanasambaza.
Yeah.
Nimeona kuna watu wengine walienda huko kufanya photoshoot. Unajua kuna wengine wameenda huko na bunduki kupigwa mapicha. And let me tell you today, leo hii watakuwa arrested. Mimi nakwambia. Leo hii.
Si vikosi vya usalama.
Kuna wengine walienda selfie. Unajua wengine wameenda wapige picha Instagram waseme mimi pia niko tough. Don't play around with Kenyans' lives. Alafu wewe ndio unaenda huko unapigwa video, sasa tunaona ati watu ambao wamekufa. Kusema oh, watu wameingia pande hii. Oh, that is nonsense. We must have order in this country. So hatutakubali. Mimi mwenyewe nilikuwa patron wa National Gun Owners Association. Wale ambao ni civilian license firearm holders. I've just I relinquished your position wakati tuliingia kwa campaign. Kwa sababu singeweza kufanya hiyo na pia kwa campaign. Na tukasema hata kwa firearm licensing kuna civilians ambao wako hapo. Wakenya wengi wazuri sana. Wale ambao walitokea wa kwanza mnajua mliwaona. Wakati ule mwingine akina Haji, wakati huu akina Inayat, na ndugu zangu wengi kina Tony Wahome ndio walikuwa wa kwanza hapo na mapistol ndogo ndogo. Lakini waliweza ku cause confusion na kutoa wananchi wengi. Lakini kama umeenda huko tu jameni kupigwa picha. Hey, ati umeenda pia na mwanahabari wako with your videographer. It's a shame. It's a shame.
Na pia tumeona kuna aina za bunduki ambazo mwananchi wa kawaida hafai kuwa nazo. Yeah? Kuna aina ya bunduki haufai kuwa na any automatic weapon, inakuwa semi automatic ambayo inakubaliwa license firearm holders, na nimefurahi tumefanya vetting tena, lakini kwa hiyo board lazima kuwe na civilians. So hiyo ni jambo ambalo najua labda ya affect Wakenya wengi, lakini muhimu tujue zile siku za Mkenya ati wale ambao wanaenda kwa baa na wanaweka bunduki kwa meza kuoneshana ati yao ndio wenyewe zimekwisha. We must be responsible, na kama uko umepatiwa nafasi ya kuwa na silaha kama Mkenya wa kawaida, lazima pia uwajibike. You must be responsible about it. Si ati pali kwenda kutangaza tangaza na kuonyesha watu kama ni fashion statement. Hapana, that one we will not allow. So Wakenya, mimi naomba tuzidi kuombea taifa letu. Kenya itasimama imara. Kenya istahili heshima, vile tunasema katika wimbo la taifa. Tumefurahia ile kazi ambayo security forces wanafanya, tuzidi kushirikiana nao, tukipatiwa instruction tuifuate, lakini tusikubali kuwa na hofu, tusikubali kuanza kushukwana, tusikubali kuanza kuchukiana juu ya kabila ama juu ya dini. Ugaidi haijui dini, ugaidi haijui kabila. Mungu abariki taifa letu.
Asante sana na Mungu aibariki Kenya na tuendelee kuishi kwa amani, upendo na umoja. Ujumbe kutoka kwa Super Senator Sakaja ambaye pia vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya Senate ya usalama. Natumai ameeleweka. Wewe utaweza kusema nawe kati ya saa 2 na saa 3 na saa 3 saa 4 tachukua maoni yako, utaweza kuchukua ujumbe wako, kama pengine ni pole, kama ni kupongeza vikosi vya usalama. Hashtag ni JamboKenya, na pia vile vile simu za moja kwa moja.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya